Yaani kama una mipango wakati mwingine hata ya kutamani, bado huna gari, kuna muda tembelea tembelea kwenye yadi hizi, halafu uliza bei. Ingia angalia angalia, sio kwa sababu kwenye akaunti una kitu, unajua kuna siku nitaendesha hii. Kuna watu nawaambiaga hata kama leo huna gari usianze kusema. Unajua kuna watu wanasemaga wana imani lakini wamekata tamaa tu. Anafika mahali anasema sasa mimi Mungu nipage hata gari mbovu ili ikiharibika watoto wangu wajage waone kwamba na mimi niliwahi kuwa na gari, wamekutana na sklepa. Usiombe maombi hayo. Wewe sio wa kuomba gari hata mbovu. Namwambiaga mke wangu bado Mungu akitupa usafiri, mimi sitaki usafiri ambao yani utaanza kusave contact ya kila fundi kwamba leo nina fundi wa gearbox sijui nini. Yani umeanza kuorodhesha namba za mafundi kama vile unauza spare. Tunataka Bwana akitubariki, neno lake linasema akibariki baraka zake hachanganyi na huzuni, anaachilia baraka za kueleweka zisizokuwa na majuto. Nataka mtu mmoja mwenye imani upokee kwa jina la Yesu aliye hai, ya kwamba tukitii kazi hizi tukayaone matokeo, tukaone majina yetu kubadilishwa, tukaione heshima ya Bwana kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Baraka zitokanazo na utii wa neno la Bwana. Tukilitii neno la Bwana, wapendwa, baraka zitatufuata. Baraka zinatutafuta. Tukae position inayofaa, lakini tutaziona baraka za nani? Za Bwana zitakuwa ni dhahiri kwenye maisha yetu. Huyu Mungu tunayemtumikia anabariki. Hata kama kuna changamoto, hata kama umefika mahali yamkini biashara zilifika mahali zimekwenda vibaya, haijalishi mambo yakoje leo. Natamani hili liwe ni wiki letu la kutengeneza na Bwana, na kutamani kutembea kwenye neno, na kulitazama tazama neno, na kutamani kulitenda tenda neno. Unapolisoma neno linasema kuomba, hakikisha unaomba. Linaposema kwa habari ya kushukuru, hakikisha unamshukuru Bwana. Neno linasema nini? Litende neno, maana maandiko yanasema kwake yeye aijuae kweli asipoitenda ni dhambi. Mungu anataka tutende neno lake. Anataka twende kwenye viwango vingine, lakini sio kwa kuruka, kwa kufuata kanuni. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nimemuona Mungu huyu wa kanuni huwa anafanya, wapendwa. Huyu Mungu anafanya. Tuendelee kumwamini. Mungu akubariki sana mchungaji kwa maono haya makubwa, na vile ambavyo umesema vizuri asubuhi kwamba tukilitenda neno kwenye maono kama haya ya miradi mikubwa, tukalimaliza hili, mbingu zikawa ni sababu ya kuchekelea watu watakapoendelea kuokoka. Lazima baraka zitufuate. Lazima tuanze kuwaza miradi mikubwa. Lazima tuanze kuwaza kampuni zetu. Lazima tuanze kuwa na maandiko yenye kueleweka. Hata ukikutana na mtu anakuuliza unawaza kufanya nini, uwe na maelezo yanayojitosheleza ya mtu mzima kuona huyu ni mtu anayejielewa. Mimi nawakatazaga watu na washirika wangu kanisani nawaambiaga marufuku. Yaani usiulizwe leo unaenda wapi, unasema mimi naenda kuhangaika. Mungu habariki wahangaikaji, anabariki wafanyakazi. Anabariki watu wanaojua. Yaani hata kama ni kibarua, usiseme naenda kuhangaika. Mungu anasema atabariki nini? Kazi za mikono yetu. Usiulizwe unafanya nini, unasema naenda kupambana. Unaenda kupambana una bunduki? Wewe ni mwanajeshi au? Yaani lugha za watu wenye imani lazima uongee kama neno linavyosema. Vijana na wakatazaga, nawaambia hata kama unachumbia useme, nishamsikia kijana anasema, bwana nimeona kisu. Binti unamuita kisu. Ukikileta ndani lazima kikukate. Ndio hiyo baadaye badala ya kupata wife unapata knife. Umesema unaomba kisu. Unajua kazi ya kisu wewe? Huyo ameitwa msaidizi kwenye neno. Wewe unataka kisu, umeomba tofauti na neno. Kwa hiyo kikija kama mkao wa kukatwa kina makali sawa sawa. Lakini ukiomba mke, unaomba msaidizi toka kwa Bwana. Kwa hiyo maombi yako na maneno yako yaendane sawa sawa na neno. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anabariki kulingana na kanuni zake na watu wanaotembea kwa mujibu wa neno. Na ashukuriwe Mungu kwamba kanisa hili ni kanisa la neno, na watu wanaokaa kwenye neno ni lazima matokeo yaonekane, maana hata Mungu alipoiumba hii dunia aliumba kwa neno.
Aliposema, maandiko yanasema ikawa. Aliposema iwe nuru, nuru ikafanya nini? Ikawa. Natamani tuumbe mambo makubwa kwa neno la Mungu kwa vinywa vyetu. Ujitamkie baraka, maana ndio maana neno linasema hata aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, atamke tofauti na mazingira. Aliye masikini aseme mimi ni tajiri. Hilo ndilo neno la Bwana. Usiseme tofauti na neno linavyosema kwa ajili yako. Hebu simama kwa miguu yako. Praise team, karibu. Natamani tupate muda mzuri wa kuziita mbingu. Natamani tuwe na muda mzuri wa kumwambia.